Wa mimma yusaiduka ala najahi, na miongoni mwa jambo ambalo litaweza kusaidia wewe mwanadamu ufikie katika kufaulu, arif qadara nafsik, kabla hujalifanya lile jambo, hebu angalia uwezo wa nafsi yako. Angalia uwezo wa nafsi yako kwamba hili jambo nitaweza kulifanya au sitoweza kulifanya. Fala tuqdim ala amalin, wala usijaribu kufanya kazi au jambo lolote, illa wa anta qadirun alayhi, isipokuwa uwe na uwezo wa kulifanya lile jambo. Fala tukallif nafsak, usijaribu kuikalifisha na kuipa uzito nafsi yako, ma la tutiquhu, lile ambalo kwamba usiloliweza. Fala turhiq nafsaka, usijaribu kuiangamiza nafsi yako. Leo mfano wataka kufanya biashara na ukiangalia mtaji wako wa biashara ni mdogo. Sasa unaamua kwenda kutafuta mtaji ambao ni mkubwa, mtaji ambao utakuletea matatizo baadaye. Unakwenda benki. Tuelewana vizuri? Unakwenda wapi? Benki. Una hati yako ya nyumba, hati yako ya shamba, unakwenda pale unaweka benki, unachukua mkopo wa milioni 2, milioni 3. Lengo ukafanye nini? Ukafanye biashara. Umekwenda ukaanza biashara yako, lakini biashara kawaida ina mambo mawili lazima ukubaliane nayo. Jambo la kwanza, waweza ukaanza biashara yako mashallah, ikapiki vizuri sana na ikawa umefanikiwa, ile pesa ukairudisha kwa haraka sana. Lakini jambo la pili, yawezekana ukaanza biashara na hiyo biashara ikaanguka. Baada ya kuanguka sasa, kumbuka kuna kitu umekiweka dhamana ambacho kina usawa wa fedha ambayo kwamba ulioichukua, ima ni shamba au ni nyumba. Baada ya kuwa umefeli, umeshindwa kurudisha pesa ya watu, kinachofuata nini? Ni ufukara sasa na umasikini. Wale jamaa wanakuja wanauza shamba, pengine shamba lile la milioni 100 ya Kenya, lakini kwa sababu wanakudai milioni 3 na haujarudisha, milioni 100 hawaziangalii, wanauza milioni 3 tu za kurudisha deni lao. Nani amekula hasara? Ni wewe. Ni wangapi leo ukitembea kama umebebwa na haya magari ya Uber, ukiuliza shehe, waelezwa yale maafa yanayotokea. Mtu kachukua loni, kanunua gari, afanye biashara ya taksi, hatimaye anafikia mahala anashindwa kulipa. Wale jamaa wanachukua gari yao, wanapiga mnada, moja kwa moja unabaki sifuru yadaini. Sasa kabla hujafanya ile biashara, hebu angalia kwanza, hii biashara mimi nitaiweza? Kama utaiweza ifanye, kama huiwezi achana nayo hiyo biashara. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, amesema Ibn al-Jawzi, Mwenyezi Mungu amrahamu, yambaghi lilaqili, inampasa yule mwenye akili, alla yuqdima ala alazaimi hatta yazina nafsahu hal yutiquha, kabla ya kuyafanyia kazi yale malengo yake, ajipe kipimo kwenye nafsi yake. Je, haya malengo ninayotaka kuyafanya nitayamudu? Nitayaweza? Ukiona kwamba hutoyamudu na kuyaweza, yaweke pembeni, achana nayo. Angalia biashara ambayo itaendana na hali yako uliyokuwa nayo. Nenda kwenye kitabu Saidul Khatiri libni al-Jawzi, haya maneno utakwenda kuyapata. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nisimame hapa, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yambaghi lilmu'mini, haimpasi muislam, haimpasi mu'min an yudhilla nafsahu, kuidhalilisha nafsi yake. Mtume anakataa, anasema si sawa na wala haifai kwa mu'min, kwa muislamu, Aidhalilishe nafsi yake. Qalu, wakasema masahaba, wa kaifa yudhillu nafsahu, na vipi huyo mumin na muislamu huidhalilisha nafsi yake? Qala, Mtume akasema, yataarradhu min albalai lima la yutiqu, ni pale anapojiingiza kwenye mabalaa na mitihani asiyoiweza. Umekwenda kujitwika madeni ambayo baadaye yanakuwa mzigo, inakuwa mtihani. Muislamu hafai kujiingiza kwenye mambo kama hayo. Rawahu Tirmidhi, maneno haya kayapokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2254. Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Hidayati Ruwati, utayapata kwa nambari 2437.